Mhashamu Baba Askofu, karibu sana. Mheshimiwa sana Baba Paroko, Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi, kamati tendaji, watawa, waimarishwa na wazazi na wasimamizi, waumini wote katika parokia hii, tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano na kwa moyo wenu wa upendo na ukarimu. Kwanza kwa siku ya leo kunishika mkono, kukaribisha vizuri hapa parokiani. Tumejisikia sana nyumbani. Tunajua kwamba ni nyumbani kwetu. Maana unaweza kufika wasema wamekuja kufanya nini hawa tena, mkatukimbia, lakini mmetukaribisha vizuri na mmetushika mkono. Asante sana, nashukuru sana. Lakini kwa namna pekee pengine ninyi hamjajitambua, mna tabia yenu ya pekee kama wana Mtakatifu Antoni wa Padua Mbweni Teta. Mlivyo mmetangazwa tu juzi juzi, lakini mnavyoishi kama mlitangazwa zamani sana na mnafanya vizuri sana. Na kwa sababu hiyo ndio sio tu kwa sababu napenda kusema, hata paroko wenu anasema. Pengine hajawaambia hapa, anasema sema tu wakati fulani anasema nani angalia Mungu mtu amsali wazee mjaja kusali, si mwe mnasali, lakini anaongea vizuri sana kuhusu ninyi. Na kwa sababu hiyo naendelea kuwashukuru sana kwa ukarimu wenu, kwanza kwake yeye na paroko msaidizi, afu vile vile kwetu sisi kama jimbo. Asanteni sana kwa yote mnayofanya. Parokia yenu ilipotangazwa haikuchukua muda mrefu, likatangazwa jimbo la Bagamoyo. Na lilipotangazwa jimbo la Bagamoyo, mkawa kati ya parokia zilizokuja Bagamoyo. Yaani sijutii kwamba mmekuja Bagamoyo niseme kwamba ni hii parokia nayo imekuja huku. Yaani nafurahi sana. Ninafurahi kwa sababu mimi na nyie tumetoka Dar es Salaam. Tuna malezi mamoja. Tumelelewa pamoja kule, sasa tumekuja Bagamoyo kufanya kazi hii ya kuliendeleza jimbo hili, na kwa sababu hiyo ninyi ni kati ya muhimili mojawapo wa kuliendeleza jimbo hili la Bagamoyo. Kwa hiyo mjue kwamba hata nikiwa huko nawafikiria sana, najua ninao Mbweni Teta Mtakatifu Antoni wa Padua, najua. Kwa hiyo nafahamu kabisa ni wapi pa kukimbilia, najua mmoja wapo ninyi. Kwa hiyo msije mkanishangaa nikija niseme mbona nimekuja huku, kwa sababu nawategemea. Sasa hivi tunaelekea tengeneza jimbo, kwa hiyo matumaini makubwa kama watoto walivyosema, mahujaji wa matumaini, mimi mmoja wapo niko mbele mwa mahujaji yani ambaye ninahiji zaidi na matumaini hayo nikaangalia kwa namna ya pekee wana Mbweni Teta Mtakatifu Antoni wa Padua. Nawashukuru vile vile kwa misa hii nzuri. Nawapongeza watoto wenu hawa ambao ni pioneers, wameanza vizuri. Nawapongeza wanakwaya, wameimba vizuri. Sasa sijajua ni upakata mko kwaya ngapi? Basi mpeleke salamu kwa wale ambao hawajafika. Huenda wameimba misa ya kwanza, huenda mmegawana, si mkajua. Lakini wasalimie tu kwamba tunawasalimu, tunawapenda, tunafurahi kwa wito huo mliopewa kuinjilisha kwa kuimba. Nawapongeza wazee na wastaafu, leo mmepokelewa hapa. Baba paroko alikuwa ananiambia, anasema hawa wengi tu wametoka sehemu fulani fulani wamekuja. Kwa hiyo najua kwamba mlipokuja hapa mtapainua hapa pa juu zaidi. Tulikuwa tunapita hapa, nasema mko kwenye mchakato wa kununua. Yaani wakati tunapita hapa wanasema hata hapa ni pa mtu, wanasema ni pa mtu mwingine. Sasa haiwezekani. Yaani mweze mkavuka nchi nyingine mkaja nchi yenu tena.
Mtoke nchi yenu mvuke nchi nyingine mje nchi yenu tena, iwe nchi yenu yote. Kwa hiyo hongereni sana kwa mchakato huo. Na wazee na wastaafu wameniambia temsali, ni kweli? Sijajua, najua baba paroko wenu na watania mnafahamiana nini, lakini ninachofahamu wazee na wastaafu ni hazina ya kanisa. Wakati huu yani tulipokuwa tunasoma yale madhehebu ya kupokelewa, mwashauri wazee watoto, mwashauri vijana waishi vizuri maadili, imani Katoliki. Kwa hiyo nyinyi ni hazina. Msipokuja kusali Yesu nawashangaa tena, hazina ile iko wapi tena? Kwa hiyo najua nyinyi ni mstari wa mbele kuabudu, mpo hapa. Sasa hivi tumeanza, tuko katika mwaka wa mwezi wa Rozari, mko mbele na mnaongoza Rozari wakati mwingine kama hawajafika waliopangiwa. Kwa hiyo sina mashaka na ninyi. Kama nitakuwa na mashaka atakaponiambia hawaji tena kusali, hawa ni wazee wa mwendo kasi. Maana ni wasije wakaitwa sasa wazee Gen Z. Sasa wazee Gen Z kweli inawezekana? Haiwezi kaenda. Najua kama ni wale wanaosali, nyinyi ndio mnalishikilia kanisa. Ninyi ndio mnafahamu vizuri imani Katoliki ikoje. Kwa sababu hiyo tunawategemea sana wazee. Na muendelee kuambia na watu wengine, kuna watu wanaogopa uzee. Waambie wewe umezeeka bwana, jiunge kwenye wewe sasa si mstaafu, njoo huku. Usiomkumbusha hata shikamoo hataki kupokea. Kwa hiyo tunawatakia yote mema, tunawaombea sana, tunawategemea sana wazee. Na nawapongeza makatekista, masista kwa kazi mnazozifanya hapa kwa ajili ya kuwalea watoto wetu hawa katika imani. Muendelee hivyo na muendelee kuwalea hivyo. Waandishi wa habari, wanahabari, nawashukuru kwa kurusha haya yote ya leo. Na kamati tendaji, mkiwaona hawa jamaa msiwaache hivi hivi tu, mseme sasa mmerusha yote haya na nyinyi sasa mnapoenda nyumbani mpande daladala, chukua hapa. Sawa, kamati tendaji, sio paroko, sijamsema paroko Nasema kamati tendaji. Msije mkawacha wanahabari waondoke hivi hivi, mwape kokote pale. Nawatakia yote mema, karibuni. Tuko kule, tuko pwani, lakini mote humu ni Bagamoyo. Lakini sisi sasa makazi yako pwani. Karibuni sana, mjisikie nyumbani, pale ni kwenu. Unaweza ukasema naamua tu nikasalimie uaskofuni. Unafika pale unaangalia kabisa, unaona hawa jamaa wamepungukiwa kitu hiki, ngoja mimi mwenyewe sasa naleta hiki kwa sadaka yangu. Karibuni, karibuni, mfahamu tunapokaa, si kwa mtu mwingine tu, ni kwetu sote. Sawa jamani, karibuni sana, nawatakia yote mema, Mungu awabariki. Msifu Yesu.